Ndiye aliyepewa atawale. Lakini pia shetani hawezi akaingia akatawala ardhi ya mahali fulani isipokuwa amepewa kibali na mwanadamu. Kwa hiyo ukiona mahali ambapo Mungu anatawala hilo eneo, uwe na uhakika kuna watu wamempa kibali cha kutawala. Kwa nini? Kwa sababu katika sheria za ulimwengu wa roho, mwanadamu ndiye aliyepewa kutawala ardhi. Shetani hajapewa kutawala ardhi, wala Mungu hajatawala ardhi, ila aliumba ardhi akakabidhi mikononi mwa mwanadamu aitawale. Kwa hiyo Mungu anapotaka kutawala eneo, anatafuta nafasi kwa mwanadamu atakayempa hiyo nafasi ili Mungu aingie atawale ile eneo. Na shetani anapotaka kutawala eneo, anatafuta mwanadamu mwenye mamlaka na hilo eneo ili huyo mwanadamu ampe nafasi ili shetani aingie atawale hilo eneo. Kwa hiyo ukimkuta Mungu anatawala mahali fulani, uwe na uhakika kuna watu wamemkaribisha, na ukikuta shetani anatawala mahali fulani, uwe na uhakika kuna watu wa hilo eneo wamemkaribisha. Haleluya. Ninakufundisha vitu ambavyo si virahisi sana, lakini ukividaka vitakupeleka mahali pazuri kwenye maisha yako ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo maana hujawahi kumkuta Mungu barabarani anatembea, wala hujawahi kumkuta shetani barabarani anatembea. Ukimwona Mungu unamuona kupitia watu. Ukimwona shetani unamuona kupitia watu. Ukimwona Mungu utamuona kupitia mazingira ambayo watu wamemkaribisha. Ukimwona shetani utamuona kupitia mazingira ambayo watu wamemkaribisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Hawezi kuja kukaa hapa duniani isipokuwa ametumia mwanadamu. Lakini pia shetani ni roho yenye mwili wa malaika. Kabla hajaasi alikuwa malaika. Kwa hiyo alipoasi alibaki na mwili wa kimalaika ambao kisheria haumruhusu kuja hapa duniani kutawala kama mwanadamu, isipokuwa mwanadamu mwenye mwili wa udongo ndiye aliyepewa kutawala dunia. Kwa hiyo shetani akitaka kutawala lazima atafute mwanadamu ampe nafasi. Na Mungu akitaka kutawala lazima aingie ndani ya mwanadamu ampe nafasi.